Mwambie asimamishe hapo kwanza.
Nyang'au imekula kondoo, imeua kondoo yote. Mimi kukuja napata kondoo hiyo, nyang'au imeua kondoo 15. Yenye imekufa imekufa, yenye ingali hai kidogo pato. Alafu nikaambia watoto wakachukua ile yenye ilikuwa pato na bomoa wakachinja, na yenye ilikuwa imekufa nikaiwacha tu hapo. Sasa kitu yenye mimi ningeomba tu serikali ni kwamba watusaidie hii nyang'au imemaliza mali yetu. Saa hii mimi niko na watoto wenye wanaenda kwa shule. Hii mwaka yenye tunaanza hii inatakana nitoe shilingi karibu 160 70 hapo elfu, lakini hii ndio ilikuwa tegemeo langu. Sasa sina mbele wala nyuma, sijui serikali itatusaidia namna gani. Sio ati imekula hii kondoo yangu peke yake, humu imejaribu kukula kondoo, hata ukihesabu unaweza kufika watu 20 na pato inaendelea kukula.
Zinapata kondoo 15, hakuna, zimekufa na zingine zimepata majeruhi. Kwa hivyo sisi tumehuzunika sana, kwa vile mimi nikiwa kama ndugu ya mwenye makondoo, hii ndio ilikuwa tegemeo lake. Yeye hafanyi kazi, yeye hiyo mifugo hiyo ndio inafanya anasomesha watoto, anakula, anaishi, hata kama ni kuna magonjwa, ni hiyo kondoo ambayo inashughulikia maisha yake.
Namba 2, watu tu tuni sana kwa hii area wenye wana hata shilingi moja wanategemea mfuko.
Hata kwangu.
Walifika wanyama wote walifika, na tujui wanyama wenyewe wanakaa aje. Tunafikanga tu wamemaliza kuchukua mizigo yetu. Kwa hivyo naomba wakaaji wa hii area waombe mheshimiwa akuje, Malulu wa Injendi, na senator wa Kakamega County huyu anakuanga mbio sana, Dr. Boni wa Khalwale. Sehemu zingine kama kule Narok, kama kule Nandi, misiko zikiuawa serikali huwa inaenda speed sana. Na hii yetu hii anabahola na Kabarasi, si wanangi wakikuja, hata tukipiga simu namna gani hakuna mtu anashika. Kwa hivyo naomba serikali, leo ni tarehe 24, kesho tarehe 25, tafadhali usiseme ati ni Christmas usitembee. Serikali inatembeanga kila mara. Kwanza Januari watoto wanafunguliwa shuleni na wanatokanga saa 10, saa 11. Hata nashindwa ndafanya namna gani? Na hii kitu imemaliza hapo mwaka moja. Sababu chifu ameshapeleka ripoti muda mrefu. Sijui shida ni nini. Huku tuko mwisho kweli na Bungoma yuko mbele.
Kwangu ilikula makondoo 4. Nilisikia umbwa inalia nje. Nikatoka nikamulika nikamulika sikuona. Nikarudia mara ya pili, nikarudia mara ya tatu, sikuona kitu. Na nikalala kidogo, saa 12 nikapata makondoo yote imekufa. Watafute hii mnyama iko wapi? Kwa maana tunaweza sema iko kwa msitu na inatembea kila mahali. Na msitu ndio hii hapa. Watafute wajue ya kwamba iko wapi. Wakipata wachue, washike hiyo vitu, wachue vile wanaweza linda hiyo vitu.
Ni watoto wa shule wanafungua mwezi wa Januari. Nina mtoto college na wa form 4, form 3, form 2, wawili wawili, mtoto wa 5 secondary. Mimi sina vile nitafanya kwa sababu tegemeo langu ni makondoo. Mi naomba tu serikali ama mdhamini yoyote kama anaweza kuwa na usaidizi wanisaidie, kwa sababu vile mimi sina. Na hiyo kitu sio ati ndio mara ya kwanza ya pili, inaendelea kadhaa. Leo imekuwa kwangu, kesho itakuwa kwa mwingine. Sasa sisi tutafanya namna gani?
Hatuna njia la kufanya.
Hiyo kitu kama ingelikuwa imeishi forest, makondoo ingelikuwa inaendea huko. Serikali ikikosa kuingilia katikati, sisi tutaua hiyo mnyama, tutakaa na tuone njia ya kuua hiyo mnyama.
Bora mnyama yote tunaua.
Bora tupate tu, hii ndio inakulanga makondoo.
Mwambie asimamishe hapo kwanza.
Nyang'au imekula kondoo, imeua kondoo yote. Mimi kukuja napata kondoo hiyo nyang'au imeua kondoo 15. Yenye imekufa imekufa, yenye ingali hai kidogo pato. Alafu nikaambia watoto wakachukua ile yenye ilikuwa pato na bomoa wakachinja, na yenye ilikuwa imekufa nikaiwacha tu hapo. Sasa kitu yenye mimi ningeomba tu serikali ni kwamba watusaidie hii nyang'au imemaliza mali yetu. Saa hii mimi niko na watoto wenye wanaenda kwa shule. Hii mwaka yenye tunaanza hii inatakana nitoe shilingi karibu 160 70 hapo elfu, lakini hii ndio ilikuwa tegemeo langu. Sasa sina mbele wala nyuma, sijui serikali itatusaidia namna gani. Sio ati imekula hii kondoo yangu peke yake, humu imejaribu kukula kondoo, hata ukihesabu unaweza kufika watu 20 na pato inaendelea kukula.
Zinapata kondoo 15, hakuna, zimekufa na zingine zimepata majeruhi. Kwa hivyo sisi tumehuzunika sana, kwa vile mimi nikiwa kama ndugu ya mwenye makondoo, hii ndio ilikuwa tegemeo lake. Yeye afanyi kazi, yeye hiyo mifugo hiyo ndio inafanya anasomesha watoto, anakula, anaishi. Hata kama ni kuna magonjwa, ni hiyo kondoo ambayo inashughulikia maisha yake.
Namba 2, watu tu ni sana kwa hii area wenye wana hata shilingi moja wanategemea mfuko.
Hata kwangu.
Walifika wanyama wote walifika, na tujui wanyama wenyewe wanakaa aje. Tunafikanga tu wamemaliza kuchukua mizigo yetu. Kwa hivyo naomba wakaaji wa hii area waombe mheshimiwa akuje, Malulu wa Nchendi na senator wa Kakamega County huyu anakuanga mbio sana, Dr. Boni wa Khalwale. Sehemu zingine kama kule Narok, kama kule Nandi misiko zikiuawa serikali huwa inaenda speed sana. Na hii yetu hii anabahola na Kabarasi si wanangi wakikuja, hata tukipiga simu namna gani hakuna mtu anashika. Kwa hivyo naomba serikali leo ni tarehe 24, kesho tarehe 25, tafadhali usiseme ati ni Christmas usitembee. Serikali inatembeanga kila mara. Kwanza Januari watoto wanafunguliwa shuleni na wanatokanga saa 10, saa 11. Hata nashindwa ndafanya namna gani? Na hii kitu imemaliza hapo mwaka moja. Sababu chifu ameshapeleka ripoti muda mrefu. Sijui shida ni nini. Huku tuko mwisho kweli na Bungoma yuko mbele.
Kwangu ilikula makondoo 4. Nilisikia umbwa inalia nje, nikatoka nikamulika nikamulika, sikuona. Nikarudia mara ya pili, nikarudia mara ya tatu, sikuona kitu. Na nikalala kidogo, saa 12 nikapata makondoo yote imekufa. Watafute hii mnyama iko wapi? Kwa maana tunaweza sema iko kwa msitu na inatembea kila mahali.
Na msitu ndio hii hapa. Watafute wajue ya kwamba iko wapi. Wakipata wachue, washike hiyo vitu, wachue vile wanaweza linda hiyo vitu.
Ni watoto wa shule wanafungua mwezi wa Januari. Nina mtoto college na wa form 4, form 3, form 2, wawili wawili, mtoto wa tano secondary. Mimi sina vile nitafanya kwa sababu tegemeo langu ni makondoo. Mi naomba tu serikali ama mdhamini yoyote kama anaweza kuwa na usaidizi wanisaidie, kwa sababu vile mimi sina. Na hiyo kitu sio ati ndio mara ya kwanza ya pili, inaendelea kadhaa. Leo imekuwa kwangu, kesho itakuwa kwa mwingine. Sasa sisi tutafanya namna gani? Hatuna njia la kufanya.
Hiyo kitu kama ingelikuwa imeishi forest, makondoo ingelikuwa inaendea huko. Serikali ikikosa kuingilia katikati, sisi tutaua hiyo mnyama, tutakaa na tuone njia ya kuua hiyo mnyama.
Bora mnyama yote tunaua.
Bora tupate tu, hii ndio inakulanga makondoo.